Sana Mheshimiwa Bupe. Mheshimiwa Anatropia atafuatana na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Mheshimiwa Moshi Seleman Kakoso ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichangie mawili matatu kwenye hii wizara ambayo inawagusa Watanzania walio wengi. Wakati nikichangia katika hii wizara, taarifa na randama na hotuba inaeleza kwamba kilimo kimeshuka. Kimeshuka toka mwaka 2025, I mean 2021 kuja 2022. 2021 inaonyesha kilimo kilikuwa kwa asilimia ya 4.9. Leo tunaongelea asilimia 3.9. Lakini vivyo hivyo kilimo kimeshuka kwa namna ambavyo kimekuwa kikichangia katika pato la taifa kutoka asilimia 27 kuja asilimia 26.3 hivi. Ni kwa nini naongelea haya? Unapoongelea kilimo kushuka, maana yake unaathiri sekta iliyokuwa ya watu wengi, ambayo ameeleza waziri kwamba ni asilimia 65 wanategemea kilimo. Kilimo kikishuka, tunaongelea umaskini, kwamba watu wengi waliokuwa wanategemea kilimo katika kujikomboa katika maisha yao ya kawaida, tayari maisha yao yameshapata shaka. Lakini sio hiyo tu, kilimo kinavyoshuka, kwa sababu kilimo ni mnyororo wa thamani, kilimo kinagusa viwanda, kilimo kinagusa sekta mbalimbali, sekta za usafirishaji na kwingine. Lakini unavyoona kilimo kinashuka, ina maana kinakuwa na negative impact kwenye uchumi. Tunapoongelea kilimo, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali amesema katika eneo dogo tu la uzalishaji wa viwanda vya alizeti, anasema kwamba kati ya viwanda 12 vilivyokuwepo, viwanda vitano vimefungwa. Lakini katika viwanda ambavyo vimebaki kati ya hivyo 12 vimetegemea kuimport product kwa asilimia 75. Kwa hiyo unaona kwamba kilimo kushuka kinakuwa na negative impact ya kwenye uchumi. Lakini sio hiyo tu, serikali inatumia zaidi ya bilioni 450 kwa ajili ya kuagiza bidhaa za chakula, bidhaa za mafuta kutoka nje. Sasa hiyo tayari inakuwa na multiplication impact kwenye uchumi wa nchi yetu. Sasa ni kwa nini tunawezaje kuendelea kuongelea changamoto ya kilimo kwa miaka zaidi ya 50? Ameeleza miaka 60 ya uhuru, ameeleza waziri hapa. Anasema sisi kama nchi tuna ardhi ambayo inafaa kwa kilimo zaidi ya milioni 44. Lakini huyo huyo kasema ni tu ekari milioni 10 ambazo zimetumika kwa ajili ya kilimo. Ni takwimu ambazo si tu zinakera, lakini ni takwimu ambazo haziko, yani hazitendei haki wananchi wa nchi hii. Lakini tunavyoeleza hapa, kuna vinchi vidogo vidogo kama Uganda, kama Rwanda ambavyo bado vinafanya vizuri. Licha ya kuwa na ardhi ndogo, bado wanaweza kuzalisha vizuri. Swali nauliza, je, waheshimiwa mawaziri tunakwama wapi? Hilo ndio tunapaswa tujiulize. Hapa tunakuja na hoja za mbolea, lakini tunaweza kuongelea viwanda vya mbolea miaka 60 baada ya uhuru. Tunakuja na hoja za vita ya Ukraine sijui na Russia. Tunapaswa kuongelea hivyo vitu miaka 50 baada ya uhuru. Nadhani kuna kitu hakiko sawa, na tukijipanga vizuri tutaweza kufanya vizuri. Ukiangalia fedha tu inayotumika kwa ajili ya kuagiza bidhaa za chakula, mmeeleza ngano. Sisi hatuzalishi ngano, tunazalisha ngano kidogo. Mnatumia US dola zaidi ya milioni 221 kuagiza ngano nje, badala ya kusaidia wakulima wetu tukiwa na ardhi ya kutosha wakazalisha ngano nchini, tukasevu hizo US dollar, tukaweza kuendeleza viwanda au maeneo mengine katika nchi yetu. Kwa hiyo hapo ni dhahiri kwamba tunakwama. Lakini mmeeleza bayana kwamba kushuka kwa kilimo bado kumekuwa na impact katika uzalishaji. Mmeeleza hivi, katika mwaka uliopita tulizalisha tani milioni 18. Kwa mwaka huu unaoisha tumezalisha tani milioni 17, ambayo surplus hapa ukihesabu unaona surplus ni tani milioni 2. Sasa ukiangalia tani milioni 2, tunaweza kuexport wapi tani milioni 2? Tunaweza kuingiza fedha kiasi gani za kigeni kutoka kwenye kilimo tukiwa na tani milioni 2 tu? Kuna kitu hakiko sawa. Tuna ardhi ya kutosha, tuna vijana wenye nguvu. Sio tu haitoshi, tuna masoko yametuzunguka, tuna nchi nyingi ambazo zinahitaji chakula. Niliongelea juzi sisi kwamba sisi ni signatory wa biashara huru ya bara la Afrika. Tunaenda kufanya nini kama hatujajipanga vizuri kwenye kilimo na tukacapitalize na tukaexport tukapata fedha za kigeni? Hapo tuna cha kujiuliza, tunapaswa kutoa majibu. Na waheshimiwa mawaziri, mmepewa dhamana isaidie serikali tuweze kufikia malengo ya nchi. Nitoe mfano mwingine. Mmeeleza kwamba Kwenye magara sasa, mahifadhi haya tuna reserve ya tani 159,000 kama sikosei. Lakini ukiangalia tani 159,000, sisi matumizi yetu kwa mwaka kama nchi tumesema ni tani milioni 15. Ukichukua hiyo milioni 15 ukagawa kwa miezi 12, unapata kwa mwezi nchi inatumia chakula ambacho ni tani milioni 1 kama 250,000. Lakini ukichukua kwa mwezi ukagawa kwa siku, unakuta ni tani 41,000 kwa siku. Kwa hiyo ukichukua zile tani mlizoziweka kwenye reserve ambazo ni tani 159,000, unakuta tuna chakula cha siku tatu tu kuisaidia nchi. Yaani kukitokea kama aliyoikuta Ukraine na Russia, sisi serikali, ninyi kwenye National Reserve mtasurvivisha watu wa nchi kwa siku tatu tu, itakuwa ni crisis. Kwa hiyo tuna safari ya kwenda, lakini wakati huo kama hamnunui mazao, kuna wananchi wetu wa Kagera. Niliwahi kuambia Mheshimiwa Waziri kwamba sisi Kagera, Kyerwa, Karagwe tunazalisha mahindi. Mahindi sisi ni kilimo cha biashara. Ikifika wakati wa kuuza mnatuambia tusiuze. Lakini ninyi ambao mnapaswa kununua mazao tena kwa bei ya soko hamnunui. Kwa hiyo wananchi wanabaki kuwa stranded bila kujua cha kufanya. Do you think mnatutendea haki ninyi mawaziri vijana? Tunakwama wapi? Lakini swala jingine nataka kuongelea ni swala la kilimo cha kahawa. Bado mkoa wa Kagera tuna changamoto, licha ya kuwa leo tumeweza kufanya minada na tunamshukuru Mungu bei ilipanda, tuna changamoto ya mnyauko. Mnyauko uko kwenye kahawa zinaendelea kuharibika, tunataka solution. Lakini pia tuna changamoto ya mnyauko kwenye migomba, kwenye ndizi. Hiyo ni crisis. Leo sisi tunakula ugali kama Wasukuma, sio sawa. Tunataka majibu ya changamoto ya mnyauko kwenye mkoa wa Kagera. Lakini pia tumeeleza kwamba tunahitaji mbegu za kutosha, miche mipya. Tumekuwa tukilima kwa asili ambao ni ile miti mikubwa, tunataka mbegu za kisasa. Nimesema kwenye takwimu nikaona haujatutendea haki. Sisi ni wakulima wakubwa wa robusta, lakini kwa miche mlioonyesha hapa, licha kwamba sisi mkoa wetu na mikoa mingine inayozalisha robusta ina asilimia kubwa zaidi ya 40 plus, sisi tumepata miche michache sana. It's not fair. Nadhani usiwe mkakati mdogo mdogo wa kupunguza nguvu ya robusta kwenye soko. Please, tunaomba tupewe miche ya kutosha tuweze kucompete. Lakini nikimaliza bila kuongelea mazao, masoko ya kibiashara ya Mrongo na Nkwenda, sitatendea haki ya wananchi wangu wa Kyerwa. Ninataka majibu. Kwanza ni fedha kiasi gani ilitumika kujenga yale masoko ambayo mwisho wa mwisho alitelekezwa, lakini pia sababu ya kuyaanzisha yale masoko ambayo kimkakati yalikuwa mpakani kutusaidia tufanye biashara ya ndizi, tufanye biashara ya kahawa. Je, walioweka huo mkakati walikosea? Na kama wakukosea, sisi tunalima ndizi, ndizi zetu leo zinakuwa smuggled kwenda Uganda na zinajikuta ziko Marekani na kwingine. Kwa nini sisi tusifanye hiyo biashara?
Asante sana Mheshimiwa.
Mwisho kabisa, soko la vanila. Tunaomba mtupe jibu ya soko la vanila kwa sababu tuko stranded.
Taarifa. Asante sana Mheshimiwa. Taarifa. Asante sana, muda wako umeisha, nakushukuru sana Mheshimiwa Anatropia. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois.